Za mwisho kuwashawishi marais barani Afrika kumpigia debe Odinga hapo kesho.
Rais William Ruto akifanya vikao na marais watano akiwemo Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed. Odinga anamenyana na wapinzani wengine wawili, Mahmoud Yusuf wa Djibouti na Richard Randriamandrato. Tuungane na ripota wetu jijini Addis Ababa Apollo Kamau, ambapo tunavuka moja kwa moja tunampata mbashara kutoka mji huu atupashe zaidi.
Na Apollo.
Naam, Apollo Kamau, kama unatupata usukani kwako sasa.
Naam, ni kwamba Ruga, tunaendelea kukita kambi hapa katika ukumbi wa Muungano wa Afrika Addis Ababa jijini Ethiopia. Na kama unavyofahamu leo imekuwa ni siku ya pilka za hapa na pale, huku Rais William Ruto akiongoza ujumbe wa Kenya kuweza kupigia debe mwaniaji wa Kenya Raila Odinga. Rais kutoka asubuhi amekuwa kwa mikutano ya hapa na pale akikutana na marais wenzake, mikutano mingine kuhusu masuala ya Afrika kama lile swala kuhusu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, masuala kuhusu vita vya Sudan, masuala kuhusu maneno ya mazingira. Na kwa hivyo imekuwa ni siku mzito sana, sio tu kwa Rais William Ruto, vile vile kwa mwanadiplomasia mkuu wa Kenya, waziri wa kigeni Musalia Mudavadi, ambaye pia hii leo aliweza kukutana na mawaziri wenzake wa kigeni katika ukumbi huu kuweza tu kufuatilia uchaguzi ambao umeweza kufanyika, ambapo wameweza kuchagua makamishna wanne, wamesalia tu wawili ambao shughuli hiyo itahitimika mara tu watakapomaliza shughuli hii ya kesho, ambayo ni shughuli muhimu sana, manake kuanzia asubuhi marais wataweza kuwasili hapa, waingie kwenye ukumbi, kutakuwa na hotuba hapa na pale. Vile vile wawaniaji watapewa nafasi ya kujitetea dakika za mwisho, na kura baadaye itaanza hapo mwendo wa saa 8 hapa. Na tuliweza kuzungumza na Waziri Musalia Mudavadi na vile vile katibu katika Wizara ya Kigeni Korir Sing'oei, ni kwamba kulingana na ile kampeni wamefanya ambayo imemfanya ama tumeweza kutazama kwamba Odinga ametembelea mataifa kama 30 hivi, wao hawatarajii tofauti na yale tunaweza sema zile ahadi ambazo wamepewa na wale marais kwamba wataungana na Kenya, watasimama na Odinga. Na kwa hivyo hapo kesho mbivu na mbichi zitaweza kujulikana hapa ndani kama kampeni ya Odinga imezaa matunda. Kumbuka kwamba kuna matarajio mengi sana hasa kutoka upande wa Kenya, wajumbe wa aina mbalimbali, vile vile kuna wabunge, vile vile kulikuwa na wawakilishi wadi hii leo. Kwa hivyo shughuli ya kesho ni muhimu sana na tutakuwa tukiifuatilia kwa karibu moja kwa moja kutoka hapa katika ukumbi wa Nelson Mandela kuanzia asubuhi mpaka kura hii itamatike. Je, Odinga ataweza kupata ile theluthi mbili ama zile kura 33 kati ya 49? Itaenda raundi ngapi? Hayo ni masuala ambayo wachanganuzi hapa wanatazama. Itakuwa kama ile ya Amina Mohamed, mambo itakuwa vipi? Inaweza songa mpaka siku ya Jumapili. Kwa hivyo kesho ndio siku ya mbivu na mbichi kujulikana, Ruga na Kirobi. Rais William Ruto, aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga pamoja na waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi walipiga kambi jijini Addis Ababa, Ethiopia kwa siku ya pili katika harakati za mwisho kuhakikisha Odinga ndiye mshindi hapo kesho kuchukua wadhifa na wenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika.
That we have done what we could. The candidate in person has been to over 30 countries, 30 capitals, engaging not just anybody, engaging at the highest level possible. The last of those engagements was in Burundi, in the northern part of Burundi, not even in Bujumbura, meeting the Burundian head of state. The president himself has been working calls since arrival yesterday.
Of course, he had already held several meetings, strategic meetings with other heads of states to be able to position our candidature.
Rais Ruto akifanya vikao na marais watano akiwemo Rais wa Senegal Diomaye Faye na Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed katika siku ambayo Kenya kupitia katibu katika Wizara ya Kigeni Dr. Korir Sing'oei alitupilia mbali barua iliyosema kwamba kanda ya mataifa ya Afrika Kusini yanaunga mkono Richard Randriamandrato wa Madagascar.
It asks the region, as is expected, to support their candidate. To our minds, we think that this letter is sort of an afterthought. We think that it is mere courtesy to show a bit the minimalist solidarity extended to a member of their region. And so to our minds, we do not think that it will have any bearing, but we are not taking chances. And that is why I did mention that in light of that letter, because we already have quite some assurances from a number of SADC countries of their support, we are reaching out again to SADC countries to understand what the motivations behind this letter could be.
Mudavadi vilevile alikutana na mawaziri wa kigeni barani ya Afrika katika kikao cha mawaziri ambacho tayari kimewachagua makamishna wanne, wawili wakisalia katika harakati za kuweka uongozi wa Tume ya Muungano wa Afrika imara.
Tumechagua commissioners wanne na wawili kwa sababu muhula wao haukuwa umeisha, na tena huenda kwa sababu matokeo ya Eastern na matokeo ya Northern itawahusu. Sasa hivyo viti vimebaki, vimesalia kidogo, ili tukimaliza uchaguzi wa chairman na vice chair hawa watashughulikiwa baadaye.
Hapo kesho Odinga anahitaji kura 33 au thuluthi mbili ya kura 49 za marais watakaopiga kura. Apol Kamau, TV47, Addis Ababa, Ethiopia.